E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuwa napita pita hapa bwana, nikakutana na hii ngoma hii.
Ana kasura cha upole,
Alafu Harmonize pamoja na Kajala walikuwa wakicheza hapa.
mtu wa jimjim,
Nikasema mapenzi bwana haya ni hatari kweli kweli.
ni mchore upole.
Wanasema miaka nenda rudi azeki, lakini ndo hivyo. Sasa hivi Harmonize anasema we bibi, tafuta mganga wa kienyeji aliyezeeka kuoe. Sio mbaya bwana. Tuko na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mwanaume wake Shakibu Chami. Na hapa bwana kuna picha pamoja na video zimeweza kupostiwa hapa. Mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mwanaume wake ambaye ni Shakib, japo watu wanakuwa wanazungumzia kwa mabaya na nini kwamba bwana hawaendani, sijui Zari ni mkubwa, Shakib ni mdogo, lakini Zari anakuambia kwamba kuna wangapi ambao wameshaolewa na vijana wadogo lakini hamwasemi. Kwa nini mimi ndio imekuwa kila siku niko midomoni mwenu? Kwa hiyo Zari anajitahidi kweli kweli kuonesha kwamba ni kitu cha kawaida, japo ndo hivyo watu wanakiona sio kitu cha kawaida. Zari pamoja na mpenzi wake wanapendana, na sasa hivi tumetoka kukuletea kuna video ambayo Zari alionekana yuko airport ametoka kumpokea huyu mpenzi wake. Unaona bwana, nadhani alikuwa anatokea Uganda kwa sababu hawaishi wote. Zari Boss Lady yuko Uganda, yuko South Africa, jamaa yake yule yupo Uganda. Kwa hiyo hii tunaita ni long distance relationship. Kwa hiyo maana yake wakimisiana wanafatana na nini, wakimaliziana hamu zao, kila mmoja anarudi kwao, au sio? Ya vitu kama hivyo. Sasa hapa bwana kuna picha pia ambazo zimeweza kupostiwa na huyu tu hapa akaja akasema kwamba jamani wamzalie basi hata mtoto mmoja, amzalie basi hata mtoto mmoja. Kwa sababu kijana bado ni mdogo jamani. So wanaomba kwamba Zari bwana ikiwezekana amzalie Shakibu hata mtoto mmoja tu, kwa sababu jamaa bado ni mdogo. Zari Boss Lady yeye tayari ana watoto wake watano, kwa hiyo jamaa yeye ana mtoto mmoja, na Zari Boss Lady aliwahi kusema hivyo kwamba jamaa ana mtoto mmoja na walizaa na yule mwanamke ambaye alikuja na kudai kwamba ni mke halali wa Shakib, lakini Zari akasema hapana, sio mke halali. Vile vyeti vya ndoa ambavyo yule mwanamke aliweza kuvionyesha vilikuwa ni vya kufoje, kwa sababu kipindi hicho wanatengeneza hizo vyeti, walikuwa wana safari ya kwenda Marekani. Kwa hiyo wakaamua kufoji vyeti ili Shakibu aweze kutoka Uganda kwenda Marekani. Unaona bwana, lakini si kwamba ilikuwa ni ndoa kabisa. So yule mwanamke ndo amezaa na Shakibu. Zari Boss Lady yeye alisema kwamba kama ikiwezekana watafanya upandikizaji ule, unaona bwana, kuzaa kwa njia ya kisayansi zaidi. Kwa hiyo manake yote yanawezekana. Huyu akaja akasema kwamba kila nikimuona hani wake Zari Boss Lady nakumbuka alivyomuita fala akoikimuja kucheka. Lakini Zari the Boss Lady hii kitu alishawahi kuitolea ufafanuzi kwamba bwana alimuita fala katika hali ya utani. Yani kama vile Zari the Boss Lady alidai kwamba kama tu Kiswahili cha kawaida ambavyo watu aga wanasema kwamba da aise wewe fala wewe, unajua kinoma, yani mpaka unajua tena. Au wewe fala wewe bwana, leo umenizingua kinyama. Yani fala ni tusi, lakini katika hali gani? Unajua zile. Kwa maana yake Zari alisema kwamba yaliongelea fala katika maongezi ya kawaida ambayo alikuwa anaongea na yule ambaye Redinali alikuwa anapaswa kumtengenezea passport. So ndo Zari akasema kwamba unajua Shakibu ni falafala, ni mtu ambaye hajui kujielezea, ni mtu ambaye akipigwa maswali mengi anachanganyikiwa na kuwa na kitete na nini. Immigration pale wakimuuliza hivi na vile na nini ameshatoka kwa online. Kwa maana yake inabidi umkalishe chini uonge naye. Kwa alisema fala lile sio tusi kama ambavyo watu walitafasiri. Sio tusi kama ambavyo watu walitafasiri. Lakini alizungumza fala kwa hali ya utani. Huyu akaja akasema watoto wawe sita, yani na wasaba apatikane. Zari the Boss Lady akazane anasema kwamba watoto ni asset. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zari Boss Lady ikiwezekana bwana amzalie huyu jamaa yake watoto wawe sita, ikiwezekana hata wa saba pia apatikane. Watoto ni asset ya kesho na kesho kutwa. Unaona bwana, Mungu akikujali ya uzee, manake wale watoto ndo wanakuja kuanza kukutunza na vitu kama hivyo. Unaona bwana. Akaja akasema kwamba du, mama haoni aibu huyo. Kuna ka video hapa kameweza kupostiwa ka Zari Boss Lady pamoja na huyu mwanaume wake na nini. So huyu hapa akaja akasema mama haoni haya huyu jamani. Haya mambo si yamwachie, waachie kina Paula bwana. Huyu akaja akasema kwamba ila bongo nyoso bwana. Kwa hiyo mtu umri ukienda tu asifurahie maisha, asifurahie mapenzi, mnaboa bwana. Anasema kwamba love is all about childish. Unaona bwana kwamba mapenzi siku zote ni utotototo. Kwenye mapenzi ukiweka sana userious autoboi. Mapenzi ukiweka sana serious userious autoboi. Mimi nafuatiliaga sana penzi la J Mondi pamoja na Isabella. Jinsi ambavyo wanaishi. Watu wengi sana wanafurahia mapenzi yao. Watu wanasema kwamba Isabella pamoja na Jmondi wanaishi bwana maisha mazuri. Alafu watu wengine wanasema kwamba haka ka Isabella sisi tulikuwa tunadhania labda ni ka mtu kutoka kwenye familia choka choka, wale wazungu choka choka, wazungu walalahoi, lakini kumbe kako vizuri kwa sababu kalimpeleka yule mwanaume wake Ulaya huko. Unaona bwana, kalimpeleka Jmondi Ulaya huko na hadi sasa hivi sijui bado wako huko. Kwa maana yake wanakula bata kweli kweli. Jmondi anaonekana yuko kwenye Tesla, wakizunguka mitaani huku na kule Ulaya huko, alafu jamaa anasema gari ya baba mkwe. Kwa hiyo watu wakasema dase, kumbe bwana tulikuwa tunadhania huyu mzungu ni choka mbaya mlala hoi. Kumbe bwana kwao wako vizuri, kwao kumbe wana pesa, kwao kumbe wako vizuri. Unajua zile kwao dharau dharau hizi, mwisho wa siku watu zinawatokea puani. Kwa maana yake mapenzi ni about childish, kucheza cheza michezo ya utotototo na nini, ndo raha ndo furaha ya mapenzi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.